Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Hebu soma Waefeso 1:3 kwenye Agano Jipya. Tunagundua kuna baraka nyingi, huhitaji kwenda kuacha nafasi yako ukatafute nafasi nyingine kwenye upande wa pili. Ziko baraka, tambua ziko baraka ukiwa ndani ya Yesu, zitakufuata kwa wakati na majira ya Mungu. Bwana asifiwe. Waefeso 1:3. Hebu soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Wapendwa, tumebarikiwa. Kuwa na uzima tumebarikiwa. Kula kwa muujiza tumebarikiwa. Kusafiri kwa muujiza tumebarikiwa. Nikikuuliza bajeti yako kwa mwezi utashangaa hela uliyotumia ni nyingi na hujui imetoka wapi. Maisha ni muujiza. Nasema maisha yetu ni muujiza. Ziko baraka. Kuvuta hii hewa ni muujiza. Hebu mtukuze Mungu na ushangilie. Hebu usitafute baraka sehemu nyingine. Kulala kwetu ni muujiza. Kuna watu mnaishi kwa watu, kwani unalipa kodi? Mwenye nyumba umempiga upofu kupitia maombi ya vita, wala hakudai kodi. Hebu mpe kodi yake, usimpige upofu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii niliita fire, fire. Yule mwenye nyumba mwezi wa 4 hajanidai, kamlipe hela yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyepewa nafasi ya Mungu, Mungu anaweza kuwapiga upofu maadui zake. Haleluya. Kama unajua Yesu alikupa nafasi, utatulia kutafuta baraka za kimwili kupitia Mungu. Bwana asifiwe. Adamu alipewa jukumu la kutunza bustani, akapoteza. Mungu anamuuliza uko wapi? Usisubiri hilo swali Mungu akuulize, hivi Oliver uko wapi? Unafanya nini? Uliacha kazi ili iweje? Oh baba, unajua nimekuwa na vita vikali, mimi nimesusa kazi, nimechoka. Mimi baba naomba tu nikae nyumbani nipike nile. Siwezi kutoka kwenye nafasi aliyonipa Mungu. Hata shetani akiunguruma usitoke. Hata umasikini ukija usitoke. Hata aibu ikija usitoke. Hata magonjwa yakija, endelea kukiri Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu anainua, Yesu atanitumia. Haijalishi nikoje. Usiangalie mazingira ukatoka kwenye nafasi kama Adamu. Yesu alikuja kuturudisha sisi kwenye nafasi ambayo Adamu aliipoteza, na kuombea usipotee tena katika jina la Yesu. Na kuombea usipotee tena katika jina la Yesu. Mungu huwa anatoa kibali. Omba mtu wa Mungu mpaka upate ufunuo. Musa aliomba mpaka akapata ufunuo. Yaani alikuwa na fimbo, lakini amefika na wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, haelewi afanye nini. Nafasi aliyokuweka Mungu itakutetea wakati ambapo akili yako, elimu yako na pesa imeweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Usidharau nafasi ambayo Mungu amekuweka. Hata kama unauza genge, hata kama unauza nyanya, hata kama hauna kazi, Mungu amekwambia wewe kazi yako ni kuomba tu. Wewe kazi yako ni kukaa tu kufagia kanisa. Wewe kazi yako ni kusuka watu nywele. Usidharau nafasi aliyokuweka Mungu, anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Omba mpaka upate ufunuo. Musa aliomba mpaka akapata ufunuo. Ufunuo alioupata ni chukua fimbo, inua juu, piga maji, wana wa Israeli walipita. Kuna mahali pagumu unapita, hela haiwezi kukusaidia, kufunga hakuwezi kukusaidia, lakini ufunuo wa kimungu unaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa wewe nafasi ya kwanza. Kivipi? Umeoshwa, uko huru, una Roho Mtakatifu, wewe ni mrithi wa utajiri wake. Kwa nini ukatafuta utajiri kwa mashetani? Kwa nini? Yesu huwa anatoa nafasi. Ya kwanza ni kuokoka, ya pili ni kutumika. Aliwaambia wanafunzi wake kupitia kile kitabu cha Luka sura ile ya 9 mstari wa 11, hebu tusomee.
Manake sio maneno ya Nabii Oliver. Yesu anaweza akakutuma, akakupa nafasi, akakupa kazi.
Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa.
Bwana asifiwe. Mathayo 10:1-5. Walimfuata. Mungu anataka umfuate ili akupe nafasi, akuweke mahali unakostahili, umfuate. Usifuate wanadamu, usifuate watu ambao hawana Yesu wakakusaidie. Mungu anachukia.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kuwapoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo na mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote.
Bwana asifiwe. Yesu aliwaita kina Petro, kina Mkananayo. Yesu amemwita Nabii Oliver ili Nabii Oliver akawatoe wengine kwenye shida. Yesu anakuita na wewe, manake Yesu kumbe huwa anaajiri. Naomba akuajiri na wewe. Naomba akuajiri na wewe. Aliwaambia nendeni mkapoze, mkafufue. Aliwapa uwezo, amekupa na wewe baada ya kuokoka, anakutuma kwenye biashara, anakutuma kwenye kazi ya mikono, anakutuma chochote utakachokifanya kwa sababu una Yesu kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nimeanza kwa kusema, kuna watu mshapakwa mafuta, mmeitwa na Mungu. Na nikasema leo nitaongea karama iliyo ndani yako ilipuke kama bomu. Karama iliyowekwa na Yesu ndani yako ilipuke kama bomu. Kwa sababu kama aliwapa nafasi kina Zebedayo, kina Simoni, anaweza kukutoa na wewe kwenye hivyo vitu unavyovifanya ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu, akakupa nguvu ya kufukuza mashetani na kutabiri na kuchunga na kufundisha watu. Pokea hiyo. Ni kanuni yake. Ameona hawa hawajielewi, wanavuavua, na kuita na kupa nafasi ya kuponya. Ameshampa kila mtu aliyeokoka uwezo. Ameshampa kila mtu aliyeokoka uwezo. Uwezo wa kuamuru chochote kitokee na